Sasa wakati wa vita ya 1967 ambayo Israel aliteka maeneo au aliteka Jerusalem Mashariki na akachukua maeneo mengi ya Waarabu kuja mpaka huku Sinai alichukua, akarudi huku mpaka Golani Heights akachukua. Eneo la milima ya Golani lilikuwa chini ya Syria ambalo lina ukubwa wa square kilomita 1800. Israeli aliteka eneo ambalo lina ukubwa wa square kilomita 1200. Kwa hiyo ni square kilomita 600 pekee ndio iliyobaki, ikawa upande wa Syria na ndio imebaki na idadi kubwa ya jamii ya Druze. Lakini eneo la square kilomita 1200 lilichukuliwa na Israel kwenye milima ya Golani 1967, likaondoka na jamii ya Wadruze ambao wakati huo walikuwa si wengi sana, lakini kwa sasa wanafika asilimia mbili ya Waisraeli wale ni Druze. Sasa Druze wa Israeli ni tofauti na wale Druze ambao wako Syria na Lebanoni ambao wao wanajinasibisha na Uarabu. Hawa wa Israeli wanazungumza Kiarabu na kiasili ni Waarabu na tabia za Kiarabu, lakini wao hawajajiweka na Uarabu. Hata ukiwauliza wa Palestina pale kuwa Druze mnawaonaje, wao wanasema ni kama ni Waarabu walioasi Waarabu wakahamia kwengine, kwa sababu Druze wako karibu kwa ndani ya Israeli Druze wanashirikiana zaidi na Uyahudi kuzidi Uarabu. Yaani Israeli na Waarabu asilimia 20, 18 mpaka 20 ni Waarabu. Lakini hao asilimia 20 ya Waarabu waliopo Israeli hawana uhusiano wa karibu na Druze kama walivyo Druze wana uhusiano na Uyahudi. Kwa hiyo wapo karibu zaidi na Uyahudi kuliko Uarabu, ndio iko hivyo. Wao wamejiegemeza upande wa pili, na hata Druze walio mfano Marekani kuna Druze wengi, Canada, Australia, New Zealand. Hawa ni jamii ya Druze ambao walitoka Israeli. Wakati Israeli imechukua Golani, mfano mji ule wa Majdal Shams ni mji unaokaliwa na watu karibu 25,000 wako pale, na miji mingine ambayo ilikuwa ni wa Druze. Kwa hiyo Druze wengi ambao waliambiwa pale, chagueni kitu kimoja, chukueni passport za Israeli. Kuna baadhi walichukua, wengi wakakataa, ambao ukiwafuata mpaka watu wazima ambao waliishi wakati walizaliwa, wakati bado ndani ya ikiwa eneo bado la Syria, au wazazi wao wanawaambia kuhusu Syria, wengi hawajabadili uraia wao, wamebaki na uraia ule wa Syria, wanaamini sisi ni wa Syria. Kitendo cha kuchukua passport ya Israel tutakuwa tumethibitisha kuwa Golan Heights ni mali ya Israel, ni kitu ambacho hakikubaliki. Kwa hiyo kuna wengi hawajabadili, lakini pia kuna wengi wamebadili. Sasa mfano, kwa nini wanaonekana kuwa wako upande wa Wayahudi? Sheria ya Israeli inamtaka kila Muisraeli kuhudumu jeshi isipokuwa Mwarabu. Yaani raia wa Israeli wale asilimia 20 ambao ni Waarabu, wao sheria inawakataza kabisa kujiunga na jeshi, ambao sheria inawalazimisha wengine, jamii zingine zote kupitia jeshi hadi Druze wakiwemo. Jamii au vijana wa Kidruze wao wamo jeshini, wanachukua karibu asilimia 15 mpaka 20 ya jeshi lote la Israel. Kati ya 10 na 15 ya jeshi lote la Israel ni jamii ya Druze. Kwa hiyo unaweza ukiona wanajeshi wa Kiarabu wa Israel ni Bedui ambao ni Druze, si Waarabu wale wenye asili ya Palestina. Wale sheria haiwaruhusu kabisa kujiunga na jeshi, wanahofia labda usaliti na kuja kuwageuka kama nini. Wanafahamu kuwa hao wanaishi kwenye nchi bila kuridhika, wameamua tu kuwa pale. Kwa hiyo raia wengi waliokimbia kutoka Druze, kutoka kule kaskazini, walichukua passport za Israel wakaenda zao nje, wengine wakaenda Marekani, wakaenda hao wote walichukua passport za Israel na wakahamia kwenda zao kule nje. Jamii ya Druze ni jamii ambayo inapitia madhila yale yanayopitia jamii ya Kiarabu ndani ya Israel, kwa sababu ni moja ya nchi ambayo ina ubaguzi sana kwenye mifumo yake ya sheria, kwa sababu bunge la Israel lenyewe lilithibitisha kuwa hii Israeli ni nchi ya Kiyahudi. Sio elewe, ni nchi ya Kiyahudi. Kwa hiyo nyinyi wengine wote mtaishi pale, mfahamu, mnafahamu kabisa hii ni nchi ya Kiyahudi. Hakuna kingine, yani hakuna excuse, hii ni nchi ya Kiyahudi. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Sasa jamii ya Druze ni jamii ambayo imekuwa inapitia madhila kama jamii za Kiarabu, kuwa miji yao ni miji ambayo haijaendelezwa, ni miji haina maendeleo sana kama miji mingine ya Kiyahudi. Jamii zao ni watu ambao mfano wanawake zao, kwa sababu wanawake zao wanavaa kama wanawake tu wa Kiarabu kawaida na wanazungumza Kiarabu.
Wanakutana na madhila yale yale ambayo wanakutana nayo wengine kuitwa magaidi na vitu kama hivyo, na hata mbunge wao, wanao wabunge kwenye Knesset, lakini Waarabu pia wana wabunge wengi. Kwa hiyo ni jamii ambayo inalalamika sana kuhusu unyanyasaji au serikali ya Israel inavyowatreat na vitu kama hivyo. Ni jamii ambayo imetengwa na serikali ya Israel, naweza kusema, licha ya kuwa wao wanahudumu mpaka jeshini, wanakubalika. Na ndio maana ukiuliza Wapalestina wanasema kuwa hii ni jamii ya Kiarabu ambayo ilitusaliti, na ndio maana inaweza kuua Waarabu wenzao. Yani wapo kwenye jeshi la Israeli ambao linahakikisha linawaangamiza Waarabu wenzao. Kwa hiyo hii ni jamii ya Druze ambayo population yake kwa dunia nzima inafika kama milioni 1 tu. Ni tofauti na jamii zingine ambazo zimekuwa zikitafuta utambulika kama nilivyokuambia awali, kama mfano wa Kurdi. Wakurdi wamejigawa. Uturuki wako zaidi ya milioni 10, lakini ukienda kule Iraq, eneo la Arbil, mji wao mkuu wa Kurdistani, wako zaidi ya milioni 5 karibu na nusu, lakini wamejigawa. Syria wako wengi, yani Wakurdi wao ni wengi zaidi, licha ya kuwa hawana nchi mpaka sasa duniani kwa official, hii ni nchi yetu, zaidi ya eneo tu ambalo wanaonekana kama ni jamii yao inaishi Kurdistan, ambao ni eneo ambalo la kaskazini mwa Iraq. Hii iko ndani ya Iraq. Kwa hiyo hawana kiasili kabisa kuwa nchi yao Wakurdi iko wapi, na Wakurdi ni wengi ambao wanaweza kusema kama jamii ilitakiwa itengenezwe, ikae, ipewe nchi, basi Wakurdi walitakiwa wapewe nchi, kwa sababu wao wako almost milioni 35 mpaka 45 dunia nzima. Ni wengi sana kuzidi hata Wayahudi wote pamoja na Wamarekani na waliopo. Wayahudi ni jamii ya watu karibu milioni 10 tu, lakini wao wamelazimishwa kuwa na nchi yao. Lakini hawa Wakurdi ambao kiasili zaidi ya asilimia 90 Wakurdi ni Waarabu, not sio Waarabu, Wakurdi ni jamii, ni Waislamu kiasi, zaidi ya asilimia 90 na kitu wao ni Waislamu, lakini mpaka sasa hawana nchi yao na wanazunguka tu duniani, wametambulika kama Wayahudi tu, wako hivi hivi. Sasa kilichotokea jana ni kurushwa kwa roketi ambazo zilirushwa na Hizbullah. Hizbullah wamekuwa na miezi 9 au 10 ya sasa ya kufanya mashambulizi wao na Israel kwenye mpaka wa kaskazini na kusini mwa Lebanoni, kote kote wamekuwa wakifanya hivyo. Sasa ni mashambulizi ya kawaida ambayo yamekuwa yakitokea kila siku, kwa sababu ili eneo la kaskazini la Israel kiasi ya watu wengi wameondolewa. Ni karibu watu 250,000 hawapo ile eneo, wameondolewa kwa sababu ya rocket hizi za Hizbullah zinazorushwa. Lakini pia hata upande wa kusini mwa Lebnani raia zaidi ya 80,000 walishaondolewa kwenye hilo eneo, na wenyewe wako upande kukwepa ili eneo limebaki kama ni military zone, yani kuwa ni eneo ambalo wanapigana tu, ni maslahi ya kijeshi wa kijeshi. Sasa kwenye milima ile ya Golani Israeli alichukua kwa sababu ya kimkakati zaidi, kuwa ikirudi kwa Syria ni hatari sana kwangu, mimi kushambuliwa kutokea huku juu, watanishambulia vizuri sana, kwa sababu ni eneo kubwa sana lenye mlima, kwa sababu square kilomita 1200 ni nusu ya Zanzibar, unaweza kusema ukubwa nusu ya Zanzibar, yani karibu kama ukubwa wa nchi nzima, kama inaitwa kama Bahrain, ni eneo lile. Sasa Israel ameling'ang'ania, kalishikilia kweli kweli, na sio kuling'ang'ania, kaenda kasimika hasa mipango ya kijeshi kule. Kuna mitambo ambayo mingi sana iliyofungwa kwenye milima ya Golani kule kwa ajili ya kuangalia usalama upande wa Syria. Na hata watu mmekuwa mkihoji mara nyingi sana, kwa nini Hizbullah wanapiga milima, wanashambulia milima, hawapigi milima? Kule ndio kuna vitu vinavyowasumbua zaidi upande wao, kwa sababu kule ndio Israeli kafunga mitambo ya kijeshi ya kutosha kutoka milimani kule. Sasa kilichotokea, Hizbullah kama kawaida walirusha rocket ambazo zikapita juu ya Golani. Wakati zinakuja kwenye Golani, kama nilivyowahi kuambia, kwa mfumo Iron Dome ni mfumo ambao una vipengele vitatu. Una detect ya kwanza, ya pili inatoa taarifa, ya nne inarusha rocket. Kwa hiyo mara nyingi linavyokuja lile rocket huwa ile ya kwanza ina scan, kisha scan inarudisha ya pili haraka kujulisha kuwa aina ya rocket lililorushwa linaenda kutua sehemu gani. Kwa hiyo wanajua ile linaenda kutua labda kwenye makazi au linaenda kutua sehemu ambayo haina madhara. Kwa hiyo likihisi tu kuwa hii rocket iliyorushwa inakwenda kutua kwenye sehemu labda ya makazi italeta madhara, ndio hapo rocket ya pili inafyatuka, ile intercept ya kwenye drone ya kwenye battery inafyatuka kwenda kuintercept lile kombora na kulirudisha juu kwa juu. Kwa hiyo linakuwa limeisha, ni sehemu tatu, yani ni sehemu tatu ambayo inapita rada na sehemu nyingine. Sasa kilichotokea ni hicho kuwa Hizbullah walirusha kama kawaida. Haya ni mashambulizi ya kila siku ya Israel na Hizbullah kwenye mpaka. Walirusha, walivyorusha zile rocket zikawa zinavuka, droni zikaenda kuzipangua. Sasa wakati zinapangua zile drone, Nyuma ya ule mji, nyuma ya ule mlima mmoja ya milima ile ya Golani, nyuma yake ndio ulipo mji wa Majdal Shams. Yaani ule mji uko chini kabisa ya mlima. Sasa wakati ina intercept zile baruti au zile kombora, wakati zinalipuka kutua, zikaenda zikatua kwenye mji wa Majdal Shams, ndio kupelekea vifo vya watoto 12 ambao walikuwa wanacheza uwanjani. Wakati walikufa 10 wakajeruhiwa wengine, baadaye ndio jumla ya watoto 12 ndio jamii ya Druze. Sasa huu ni mji ambao una asilimia zaidi ya 90 watu wake ni wa Druze. Na ndio maana unaona jina lenyewe ni jina la Kiarabu, Majdal Shams. Kwa hiyo watoto 12 wakafa kutoka pale. Israel haraka akawashutumu Hezbollah, nyie ndio mmehusika na kombora moja kwa moja, lakini wakasema sisi hatuhusiki, mlioua ni nyinyi, kwa sababu ni roketi zenu zilizopangua zikapelekea kwenye mji. Sisi za kwetu zilikuwa tumepiga juu, zilikuwa zinapita juu ya mji wa Majdal Shams zinaenda kupiga kwingine. Nyie mlivyo intercept ndio zimeenda kuleta madhara. Sasa hili umelisikia viongozi karibu wote wa dunia wamepiga kelele. Umemsikia Trump kaongea, umemsikia nani Joseph Borrell wa EU kaongea, viongozi wote wa dunia wa magharibi yote naweza kusema wamepiga kelele kwa hili kuzungumza. Wakati wanalalamika wao watoto 12 kuuawa, jana mashambulizi ya saa 24 yaliyopiga Palestina yaliua watu 66. Watoto zaidi ya 30 walikuwa wameuawa. Hakuna anayezungumza, hakuna anasema kuhusu watoto 30 wa Palestina waliokufa jana, tena kwenye mashambulizi yaliyolenga shule tatu, na watu walikuwa wamejikinga kwenye shule. Hakuna anayezungumza. Hawa wamepigwa, ukitazama shambulizi lao ni vifo vya bahati mbaya unaweza kusema, kwa sababu ilikuwa imepanguliwa ikaenda ikatua upande wao, si kuwa walikuwa wamelengwa, lakini wale walilengwa, who care? Hakuna anayezungumza, eh? Basi hiyo imekwisha, wanafanya nini? Sasa kwa nini imevutia sana? Kwa nini viongozi wa Israel umemsikia haraka Netanyahu alikuwa Marekani katoa hadi speech, Trump kazungumza, Daniel Hagari msemaji wa jeshi kazungumza, waziri Halevi kazungumza, kila mmoja anazungumza kuwa Hezbollah watalipa kwa high price na vitu kama hivyo nini? Ni kwa sababu mpango wa Netanyahu uliompeleka Marekani kwenda kupewa silaha ulikuwa umedunda. Yale makofi yote alipigiwa na Congress kumshangilia na vyovyote vile. Baada ya pale alikutana na Biden na alikutana na Kamala Harris ambao walimwambia nyekundu nyekundu, nyeusi nyeusi, hakuna silaha, maliza vita. Kwa hiyo tayari ilikuwa imeshamnyong'onyeza kabisa, na kwa sababu alikuwa anajua huu ni mtego ambao umeniweka kwenye engo mbaya sana, kwa sababu Waisraeli walikuwa wanamsubiri kwa hamu Netanyahu tu arudi. Yaani kikubwa sisi tunakusubiri urudi uje utuambie nini kilichokupeleka Marekani au nini kimetokea baada ya haya yote kuyafanya. Sasa Netanyahu ndio alikuwa anawaza anarudi vipi, kwa sababu hata alipokutana na Trump, Trump kumwambia kuwa huyu Kamala Harris hana adabu, anaweza kuongea na wewe, kwa nini anaongea kwa style hiyo, hakuongea na wewe kwa heshima na vitu kama, lakini hakuwa na cha kufanya kwa sababu hana serikali. Serikali iko chini ya Biden na Kamala Harris kwa miezi 6 zaidi. Kwa hiyo wao ndio wameamua kuwa hili tunataka mazungumzo, na wamesisitiza vile, na hata yeye akasema basi tutaanzisha mazungumzo. Mazungumzo yalikuwa yanaenda kumweka pabaya yeye na serikali yake kuamua kuwa oh, sasa tunaenda kumaliza vita. Kama tunamaliza vita nini kinatokea? Tukimaliza vita maana yake tunarudi kwenye uchaguzi, tunarudi kwenye uchaguzi, tuna masuala mengi ya kujibu ndani ya Israel na raia wanamsubiri kwa hamu. Sasa limetokea la kutokea upande wa kaskazini, vijana wa Druze wamekufa. Ni nafasi nzuri, ni kama unajua, ni kama Netanyahu anahisi nimefufuka, nimefufuka upya kile nilikuwa nakitafuta, kwa sababu washirika wake, mfano alienda kuomba nipe silaha, nipe silaha, give me tools I finish the job, anakuambia nipe tools nikamalize kazi, na tools hajapewa, kanyimwa kuwa hatukupi, tuendelee kukuunga mkono. Sasa alikuwa anarudi vipi kwake? Yani akazungumze nini? Kwa sababu kaisha vuruga kila kitu, narudi nafanyaje? Kwa hiyo ndio hiki kuwa sasa kaskazini kumelipuka. Inavutia sana, inavutia kwa sababu ni kama mtu alikuwa amepata ile nyumba ya mwisho ya urithi, sasa baada ya kuuza zote za urithi na kuwa pesa zimekwisha, lakini akaja akaambiwa tu bana, babako aliwahi kuacha nyumba fulani ya urithi huko. Ala, ina jina la baba, ndio hii sasa. Kama vile Netanyahu amepata kuwa napata njia ya kurudi ndani ya nchi na kupumua, kwa sababu akirudi atazungumza neno moja tu kuwa watoto 12 walio wa Druze, Hizbullah, Hizbullah, Hizbullah. Na kitu kingine, ndani ya Israeli zaidi ya asilimia 65 au juu ya asilimia 70 hawaitaki vita ya Gaza, wanataka makubaliano yafikiwe kumaliza vita ndani ya Israeli. Ndani ya Israeli ni zaidi ya asilimia 70 wanaunga mkono vita ya Hezbollah. Yaani ndani ya Israeli, Waisraeli wengi wanaunga mkono kuwa okay, kitokea vita na Hezbollah itokee, juu ya asilimia 70, lakini kati ya hiyo asilimia hawataki vita na Gaza. Sasa maana yake nini? Kuwa Wale waliokuwa wanataka vita iishe walikuwa ni wengi na tayari walikuwa wameshamfika kwenye koo Netanyahu. Hakuwa na jinsi yoyote ya kutaka kumaliza. Kwa hiyo okay, kwa sasa ana sehemu chaka la kujificha kuwa tutaenda kuanzisha vurugu na Hizbullah, kwa sababu vita yetu na Hizbullah hatutotengwa, hatutoachwa. Marekani ataingia, hata kama anasema vyovyote vile ataingia kutupa msaada, hata kama afanye nini. Licha ya kuwa Marekani haitaki hii vita kwa sababu anaogopa escalation yake inakuwa ni mbaya. Manake ni lazima umvute Irani kwenye huu mzozo. Kama unamvuta Irani utazivuta nchi nyingi, utamvuta nani Urusi bila hata kikwazo chochote, ataingia kwenye vita. Na sio hapo, utawavuta wengi kwenye hii vita ambayo kuwa inawavutia, yani kuwa tutaenda, kwa sababu makundi mengi yenye silaha yote yaliyopo Mashariki ya Kati yote yatataka kujiunga na hiyo vita, kwa sababu hii ni Lebanoni ambayo kuwa inaingilika kirahisi tu, mpaka kutoka Watalibani wanaweza kuingia kwenye hii vita, inaweza ikawavutia kwa kiwango kikubwa. Sasa lakini Netanyahu anaamini kuwa vita hii sitokuwa peke yangu, washirika wangu wa magharibi wataniunga mkono, licha ya kuwa wamekuwa wakinitenga kwenye vita ya Gaza, lakini hii hapa ya Hizbullah hawawezi kunitenga. Ndio maana unaona kuwa shughuli imekuwa kubwa, yani ni kama vile kitu kipya, hakuna kinachozungumzwa toka jana. Vyombo vya habari vya Israeli vinatengeneza na vyombo vya habari vya magharibi vinakuza kuza kuza lile jambo la watoto, limekuwa ni kitu utafikiri sijui kinazungumzwa kipi. Kwa hiyo kulazimisha kuwa okay, sasa hivi tunataka tumefufukia hapa, kwa hiyo tunataka tulazimishe. Lakini Israel amefanya mashambulizi usiku kuamkia leo maeneo ya ndani ya Lebanon, lakini hata mashambulizi yenyewe aliyoyafanya hayakubadili sana upepo, kwa sababu yameonekana ni mashambulizi kama ya kila siku ambayo wanayafanya kati yao, si yale mashambulizi ambayo kama alikuwa anasema tunalipa kisasi ya heavy price. Hapana, ni yale yale mashambulizi ambayo wamekuwa wakiyafanya kila siku, piga ni kupiga na yote kwa yote. Sasa Iran kasema, Kanani yule msemaji wa mambo ya nje, msemaji wa jeshi anaambia Israel isitumie nafasi hii ya Majdal Shams, mji ambao wao wenyewe walishautenga na watu ambao wananyanyasika sana na serikali ya Israel, kuwa iwe sababu ya wao kuongeza au kutaka kuivamia Lebanoni, kwa sababu hatutoiacha peke yake Lebanoni, tutaenda kuitetea kwa nguvu zote. Kwa hiyo hii inaweza ikavutia ikawa vurugu kubwa na Mashariki ya Kati ikachafuka kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kilichotokea jamani ni hiki ambacho nimekuja hapa kukizungumza kwa wale ambao labda walikuwa hawaelewi Druze ni jamii gani, lakini Druze ni jamii ya Waarabu ambayo kiasili walisaliti Uarabu wao wakajiunga, na wanapenda sana kuonekana kuwa ni kama Wayahudi zaidi kuliko kuonekana kama Waarabu, na ni jamii chache ya Wadruze ambao bado wamebaki kwenye ile miji ya kaskazini ambao mpaka leo hawajabadili pasipoti zao, wamebaki kuwa wanasema sisi ni wa Syria, sisi sio wa Israeli, na wamebaki vile. Lakini hawa wengine ambao vijana wamekuwa wakitaka maisha ya ng'ambo, mara moja wanakubali uraia wa Israeli, wanachukua pasipoti ya Israel na wanakwenda zao nje, Marekani, Canada, wapi huko wanakwenda nje na wanaanzisha maisha yao mengine. Kwa hiyo hawa ndio jamii ya Druze. Kama ulikuwa huelewi, ni jamii ambayo si Waislamu, sio Wakristo wala sio Wayahudi. Ni Druze ambao wana maisha yao pekee, kwa sababu mafundisho yao, licha ya kuwa wanatoka kwenye asili, unaweza kusema wanatoka kwenye asili ya nini, mkono wa kis, yani kwenye mkono wa kushoto wa Uislamu, naweza kusema kwenye tawi la Kishia, lakini bado hawaingiliani na Ushia kwa kiwango kikubwa. Basi nimetaka kuzungumza haya jamani. Haya,